Haya basi mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele katika episodi ya 6. Utaniwia radhi kidogo, tuna itilafu kidogo hapa ya mitambo yetu, na ndio maana hata hivi karibuni umeshtukia kwamba hata namna tunavyo upload, tuna upload kidogo sana kwa sababu tunapata itilafu za hapa na pale katika vifaa vyetu, lakini napambana kuhakikisha vitu vitakaa sawa, na nyinyi pia mnatakiwa mtuombee ili kusudi tusiache kufanya kazi. Tunapofanya kazi mambo mengine yote yanakwenda sawa. Sasa utakumbuka basi binti huyu alijitambulisha, jina lake anaitwa Yilin, na wakati wanapiga story hapo na master au kijana huyu anaitwa Li Huchong, wakawa wanapiga piga story kidogo, wakatokea wale Fireflies na wakaanza kupiga story nyingi sana, ndipo Li Huchong akamtaja Shania. Ndio sasa binti akamuuliza, vipi, aonesha unampenda sana? Akamwambia hapana, huyo Shania mtu ambaye anampenda si mimi, anampenda mtu mwingine. Kidogo inaonekana Yilin ile kauli kama ikawa imemgusa hivi. Lakini wakiwa pale kidogo basi wanaendelea kupiga story, akawa amempatia kitu ambacho kitamsaidia pia kufukuza hao Fireflies, lakini wakati huo anaendelea kutandika tu miogo. Sasa usisahau kwamba hii ni episode ya 6 Peach in Black. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Sasa tazama hapa. Hii ni siku ya kipekee kabisa ambapo basi hawa ni wahudumu katika shule ya Mlima Song.
天下毒，常毒药，
Dada sasa sikiliza niwaambie, tuwekeni sumu ya kutosha.
无色。
Hao wajinga bila kuwekea hivi hatutawaweza. Kulikuwa kuna kama hafla inayoandaliwa juu ya moja kati ya viongozi wakubwa ndani ya shule ya Mlima Song ambaye alikuwa ameamua kwamba basi yeye atastaafu. Tunamwona hapa mzee Ding akiwa anamendea mendea kuangalia nini kinachoendelea. Sasa kama kawaida, unajuaga tena mapazia yao hawa ni kama makaratasi. Akaanza kula chabo. Anakula chabo namna hii, akawa anamuona basi kiongozi wake yumo ndani kule akiwa anafurahia, anasema inaonekana bado mambo. Wakati akiendelea namna hiyo,
芝麻，
basi tunarudi tena kwa mara nyingine, tunaona sasa
把人给抢跑了。
Mu Gaofeng anaenda anapeleka taarifa kwa Master Yu kumueleza nini kilichotokea.
贪得别人何当？
E bana, sijafanikiwa.
女子，我不便现身。
Na hata hivyo basi kiongozi wa shule hizi tano Master Zuo, mimi kwangu siwezi kupimana naye msuli.
啊，其变
Akasema basi sawa, hebu ngoja tuone kesho hiyo hafla yenyewe inahusiana na nini, alafu tutaona tuanzie wapi.
越好。最理想的就是5月。
Nafikiri sisi tutapata nafasi nzuri zaidi kufanya mambo yetu kama basi hafla ya kesho itafanikiwa. Pana mwanamama mmoja alikuwa akichungulia, alisikia kila kitu juu ya nini ambacho kinaendelea na wanachofanya. Hatimaye basi kesho yake ilifika, na basi baada ya hiyo siku kufika, ambapo ndo siku ya hafla yenyewe ya mstaafu, unaweza kuona watu wengi sana walikuwa wamealikwa. Sasa kama ambavyo unaweza ukashuhudia, wamealikwa pale kama kawaida, walienda watu wa aina mbalimbali, akiwemo pia na familia ya Yu Buqing au Peacemaker akiwa na mke wake pale Niu Zaozi. Wanaingia pale wakiwa na heshima kubwa sana. Li Pingzi naye alifuatana na mwalimu wake mpya ambaye pia basi ni family friends wao, na sasa anaingia hapo kwa mbwembwe zote. Lakini basi wakiwa humo ndani tunamwona mzee Ding akiwa na Shania. Baada ya kujua Yu Buqing amekuja pale, akamchukua Shania akaenda naye mpaka kwa baba yake. Sasa amemng'ang'ania kama vile amemchukua mateka.
丁兄，
Brother Ding, hiki ni nini tena unajaribu kufanya?
丁某在此恭候多时。
Nilisubiri wasaa huu kwa muda mrefu sana. Sasa kidogo akashangaa, vipi tena?
要不要脸！欺负一个女孩子！
Unawezaje kuthubutu kumdhalilisha mwanamke namna hiyo? Akamwambia, wewe Li Pingzi, wewe ni mwanafunzi wangu, kwa nini huko huko na mwalimu mkuu wa shule ya Mlima Hua?
你是何时加入？
Pingzi, tangu lini ulijiunga na shule ya Mlima Song? Kijana aliposikia vile alikasirika, ikabidi atoke mbele, akasema mimi wao walikuwa wananitishia, baada ya kunitishia sana ilibidi nijifanye kama nimeungana nao ili kusudi tu kuwaridhisha, na baada ya hapo mimi nikapata nafasi ya kutoroka.
此事与小女无关。
Sasa hebu nikwambie kitu kimoja. Sasa Yu Buqing anamwambia sasa Mr. Ding, anamwambia Master, huyu mwanangu hahusiani na ukorofi wala ugomvi wetu wote.
师姐，
Ndio Shania sasa akaachiliwa.
Lakini wakati huo pia basi walioneshiana tambo kidogo, kuoneshiana uwezo. Master Ding pamoja na Yubu. Hii ni ya taratibu ile bila panga ile ya mikono tu ile kuonesha nani mtaalamu. Basi pimana nguvu kidogo, Master Ding kidogo akawa ameshinda.
不许，你打定主意。
Wewe Buqing, una uhakika ulichokifanya hicho nitakuacha? Unathubutu kubishana na sisi?
你此话差矣。
Sasa kwa nini tena unasema hivyo? Mimi sijui hata kwa nini tunagombana.
岳某
Basi kutokana na mtoto huyu ya kwamba ni mtoto wa rafiki yangu, nitamlinda kwa gharama yoyote.
必 保护他。
Akasema na kuonya tena kwa mara nyingine, ni bora ukubali huyu abaki kwetu kuliko aende kuwa mwanafunzi wako.
山弟子，
Li Pingzi akaamua kufanya kitendo hiki mbele ya Master Ding. Akasogea pale kwa Yu Buqing, mwambie uncle, naomba tafadhali nisikie, naomba kwa niaba ya baba yangu unipokee mimi kuwa mwanafunzi wako katika shule ya Mlima Hua.
求岳伯伯，
Alimuomba kabisa. Sasa angalia wanavyomwombea Shania, baba mkubali tu, mkubali au mwanafunzi wako. Mama naye akaja Ningzongzi,
不收他。
mwambia sasa ikiwa basi ameomba na ikiwa hataki kubaki upande wenu, mwacheni abaki upande huu. Yu Buqing akainuka akamwambia kijana, nafikiri Master Zinan baba yako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa, basi usiwe na shaka yoyote, mimi nimekupokea, nitahakikisha kipawa chako kinakuwa na utakuwa upande wangu.
岳某培养成才。
Basi unaona Master Ding alishuhudia kile ambacho Li Pingzi alifanya na akawa tayari amekwisha elewa kwamba Li Pingzi amechagua upande mmoja.
来，平
Sasa namwambia haya, inuka, inuka sasa, ni muda sasa wa kuinuka. Basi akainuka pale tayari kabisa kuendelea na ratiba zao zingine. Ndio hapo basi tunashuhudia upande huu sasa ni asubuhi, baada ya kulala kule porini, sasa ni asubuhi, pameshakucha. Kijana anainuka namna hii, anakuja kushtuka tayari pameshakucha. Mavazi yake yako vile vile tu, hajabadilisha mpaka sasa.
令狐师兄，你和你的小师妹从小一起长大，一起
Anamwambia usijali juu ya kile ambacho unasema kimetokea. Unajua wewe pamoja na Shania mmekuwa pamoja. Baada ya siku nyingi zikipita, atakuja tu kutofautisha kati ya huyo kaka wa Escort House na wewe.
又不了解他的脾。
Sasa alimtia moyo baada ya kuona kwamba kijana ni kama hana matumaini, anaamini binti labda, amini kijana yaani mimi yule binti Shania atamwacha.
妹第一次看
Basi alimtia moyo akamwambia usiwe na shaka yoyote, pengine binti atakuja kuchagua mbivu na mbichi baadaye, baada ya kuwajua nyinyi wawili pamoja.
都有几分相似，
Akasema basi ahidi shida.
差了10 万八。
Ingawa mimi ukweli ni kwamba sijui nisemeje, natamani kweli kuonana.
等你见到他，
Nafikiri hebu usubiri mpaka wakati utakapopata nafasi ya kukutana naye huyo jamaa, pia na wewe utaweza kumuona na kumuelewa vizuri. Binti aliona haya kidogo. Akamwambia usifikirie sana, mambo ya kawaida.
他一
Kumwambia unajua amekuwa ni mtu fulani ambaye ananichukulia mimi kama kaka
让我轻。
na hajawahi kunichukulia kama mpenzi, haijawahi kutokea hata mara moja.
林平之就是个正正经经的人。
Na katika moyo wake inaonyesha binti amemweka zaidi Li Pingzi, sio mimi.
谢谢你，伊林师。
Kwa hivyo basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda mpaka sasa.
这荒郊野岭生个重伤。
Ikiwa lakini nitabahatika basi nitasema haya sawa, nimebahatika, hebu ngoja tusubiri tu. Basi binti akavumilia kidogo, lakini akamwambia hapana, usifikirie hivyo.
担心。
Akamwambia ala, si kwamba nazungumza hivyo kwa ubaya. Akamwambia basi ni jukumu langu kukutia moyo. Jamaa akamwambia nimeelewa, wewe ni mkarimu sana. Waliongea pale vizuri kabisa, wakawa wamepata kuelewana safi kabisa. Basi mtazamaji, ikiwa unasikiliza na kutazama wakati huu unapopita katika mtandao wa kijamii wa TikTok, nenda follow ukurasa huu wa TikTok kama unavyoona hapo. Follow ukurasa huu utaufurahia sana. Pana mambo mengi mazuri sana. Money Melody, hatari sana.
Basi tunafika sasa katika wasaa ule ambapo ile hafla ambayo ilikuwa inaandaliwa sasa ndio wasaa wenyewe umefika. Kama ambavyo unaweza kuona, huyu basi ni moja kati ya wale ambao wanatarajiwa siku ya leo, wanatarajiwa watakuwa ni wageni hapa, lakini si tu wageni, ni mtu ambaye ndo anatarajiwa, amewaita wadau wote ambao wanahusika na shule mbalimbali zinazofundisha Kung Fu au mambo ya martial art. Huyu basi anaitwa Liu Zhengfeng. Huyu ni kutokea katika shule ya Mlima Heng, lakini upande wa kusini. Upande wa southern. Sasa yeye siku ile basi alikuwa anataka kustaafu. Kumbuka upande wa kaskazini na kama sikosei au magharibi yuko Yubuchun, yuko Yubuchun ambaye anahusika upande huo huo wa Mlima Hua, lakini upande wa magharibi kama sikosei ni yeah. Kwa hiyo basi wakanywa pamoja siku ile wote kwa pamoja. Sasa kumbuka sisi tulishuhudia sisi kwamba pombe yote ile, mawaini yote yalitiwa sumu fulani hivi na mama fulani walivizia usiku ule kabla ya sherehe kesho yake.
兄弟，今 日金盆
Huyo mwanadada tulimuona hapo pembeni, unaona alitia sumu. Basi huyu mwanamama, I mean jamaa akasimama pale, Li Zhengfeng akasema, jamani, mimi nimeamua baada ya kutumika kwa muda mrefu, leo ni staafu, nitajitoa kabisa katika masuala yote yanayohusiana na mambo ya Kung Fu na kila kitu, ili niweze kuwa free, niwe huru na sitajihusisha kabisa na chochote kinachohusiana na masuala tena ya Kung Fu. Kwa hivyo kwa sasa nimeonelea iwe hivyo. Akasema napendelea kama basi nikiondoka bila kusababisha shida yoyote juu au dhidi ya mtu yoyote. Kwa hivyo basi nimeamua sintashughulika na ugomvi wowote au basi hali yoyote ambayo inaleta ukosefu wa amani kati ya makundi yanayohusiana na Kung Fu. Kwa hivyo leo basi bakuli hili ninavyolishusha na kulivunja, basi ndio mwisho wangu kujihusisha na mambo haya. Hatimaye ikafanyika mila katika yale makubaliano. Kumbuka ni sherehe za mtu kustaafu. Kwa hiyo katika namna mpango huo, kazi ambayo umewekwa, hali hii basi ikawafanya au maamuzi haya yakawaweka pamoja katika hali hiyo, wakiwa wameazimia jambo moja, mila inafanyika. Mmeona mambo hayo mtazamaji?
怎么没看到令狐冲？
Sasa mbona Liu Chong hajaja? Siku hizi yuko familia ya Yu Buchun. Sijui inakuwa vipi kweli hata fika hapo. Tunayemwona pale anakuwa kama vile basi ni yule mwanadada tuliyemwona mara ya mwisho, Mistress Lan Feng Huang, anakuwa kama ndiye ambaye basi alipoteza yule Black King nyoka wake yule. Bado tujakuwa na uhakika 100%, lakini basi wakati akifanya zile mila, sasa nataka kunawa kabisa mikono ili amalize kila kitu. Akasikia vitu. Sasa huyo aliyemuita hapa basi ndiye ambaye tunamuita ni kiongozi wa shule tano tokea Mount Song au shule ya Mlima Song, anaitwa Master Zuo Lengchan. Yeye ndio kiongozi mkuu katika shule ya Mlima Song. Kwa upande wake yeye ni kama headmaster katika zile shule. Ukiachia Yu Buchun, yeye ni kama vile kiongozi, kama chief wa yale maeneo. Umeelewa eh? Yaani ni kama mkuu wa mkoa, alafu huyu ndio kama Mr. Zuo Lengchan, yeye ndio anasimamia zile shule ambazo ziko katika ule mkoa. Sasa walikuwa wameshamwambia hawezi kustaafu. Wakaanza kuvuruga utaratibu wa kustaafu kwake. Wakati wakiwa wanazungumza, jamaa akamwambia, lakini jamani, hiki ni nini ambacho mnajaribu kufanya? Akaambiwa, wewe si umeshasikia mkuu kasema nini? Lord Zuo akasema hutoweza kustaafu. Lord Zuo akamsogelea mpaka hapo karibu. Basi kuna mwanamama mmoja ambaye basi anaitwa Madam Ding Yuan akasema, lakini kwa nini tuwafanyie maamuzi watu wengine juu ya kile wanachotaka wao kwa maisha yao? Basi wakati wamezungumza vile, yaonesha wazi kama kwa namna moja au nyingine Lord Zuo alikuwa na mengi kusema. Akaanza kusema, hebu jamani tulieni kidogo.
我造，今天
Siku ya leo mimi sijaribu kuharibu chochote hapa, ila niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuko salama, lakini vile vile pia vitu vingine vyote vinakwenda inavyotakiwa.
全天今日退出武林。
Sasa akasema, lakini mkuu, mimi nimeamua kujitoa katika ulimwengu huu wa martial art.
勾 结不轨。
Tatizo ni nini? Basi mzee Ding akaja pale akasema, kwani nani asiyejua kwamba unashirikiana na watu kutokea katika upande wa kundi la wahalifu? Hii kidogo ikamchafua. Watu wengi pale walikuwepo wakaanza kushangaa, kumbe mzee anatokea katika, anashirikiana na watu katika kundi la wahalifu. Na ukiangalia sasa shule ambayo yeye anatokea haikupaswa yeye kushirikiana na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo pale wakamuibulia kesi ya kumbambikizia. Sasa wakaanza kumuuliza, unamjua huyo tunayemsema kwamba umekuwa ukishirikiana naye? Kila mtu akawa anasikilizia. Junior Liu, ni nini ambacho kinaendelea tena? Mbona tunasikia unashirikiana na watu waovu? Basi ina maana huyu jamaa akaanza kufikiria, akasema Brother Chu. Sasa anamwambia Yu Buchun. Akasema Brother Chu, ukweli ni kwamba huyo ambaye wanamtaja ni mshikaji tu Mimi na yeye hatuna jambo lolote jingine, ni marafiki tu. Kidogo basi Lord Zhuo akasema, nani unayemuona mjinga hapa? Kujaribu kugeuza geuza maneno. Wakati wanazungumza hivyo, basi ikawa kila mtu anatazama akisema, ha, kama ukimuua basi huyo Chuyang. Chuyang ndio huyo ambaye anadaiwa kwamba anatokea evil section. Yaani ni watu ambao ni kama wale wakina Mu Gaofeng, wanafanya uovu, wahalifu, matapeli, na sasa hivyo vitu havitakiwi kwenye mambo ya martial art. Martial art pia ni pamoja na discipline. Kwa hiyo basi wakaanza kumwambia kama unaweza muue ndio sisi tutakuamini. Sasa hii kidogo jamaa akakataa, akasema mimi na yeye tulishaamua, tuliongea na jamaa yeye mwenyewe alisema anajitoa katika upande wa evil section, hata kuwa akifanya mambo ya maovu, na sasa mimi na yeye tumekubaliana tutakuwa washikaji. Basi Lord Zhuo akakasirika, akasema kama utamuua, hiyo inathibitisha wazi umeamua kushirikiana na watu wasiofaa. Na ikiwa umeshirikiana na watu wasiofaa, sisi pia hatuwezi kukupokea. Wewe sio kiongozi bora, ni kiongozi unayefanya uovu kwa siri kwa kushirikiana na watu wabaya. Basi alikamatwa mtu mmoja kwanza pale na huyo anaitwa Mzee Ding, akamkamata mtu mmoja. Sasa kidogo hii ni kama kumchokoza Liu Zhengfeng, kwa sababu vijana wake wanafanywa vile wanavyofanywa. Sasa kidogo unaweza kuona kijana alikuwa anafia hapo kama basi Lord Liu Zhengfeng asingetoa maamuzi. Sema jamani, mimi nimeomba tu nijitoe katika haya mambo. Sasa alipoona kidogo imekuwa mambo ni mengi, akaamua kuingilia kati kujaribu kujidefend kwa kumfuata Mzee Ding. Sasa kuna namna alivyomkamata hivi. Maana yake ni kwamba Mzee Ding akijichezesha tu amekufa. Ni nini ambacho unajaribu kuthibitisha? Kwamba unajaribu kutuonesha kwamba wazi unatetea uovu, si ndio? Akasema hapana, mimi nilishaamua, hata sasa naombeni kama ikiwezekana mniache, nikitoka hapa mimi nitajitenga na nyie, nitaenda kuishi maisha yangu mbali kabisa. Ni kweli kwamba una nia njema ya kufanya chochote na unachokizungumza wewe? Kwa nini unataka tukuamini? Akasema mimi niko tayari kwenda popote na siwezi kufanya lolote lile baya, lakini ninachoamini ni kwamba leo nimeamua kwa niaba, kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe nijitoe. Kidogo akasikia Zhengfeng, kuna mtu mmoja akaingia pale wakiwa na mke wake. Sasa angalia, mke wake akamwambia, wakaanza kumwambia angalia, tunaye hapa mke wako, mwachie mzee wetu mzee Ding ili tumwachie mke wako, panga iko shingoni pale. Basi unaambiwa wakasogea kwa mbwembwe, wameshamweka mtu kati. Kumbuka hiyo ni siku ya sherehe yake ya kustaafu, lakini wameamua wamfanyie mambo kama hayo. Basi mke wake akaanza kumwambia, mume wangu, hata usijali, usiwasikilize chochote ulichoamua kufanya, wewe endelea tu. Akasema ninaamua leo, ikiwa kwa maamuzi yangu mimi nimeamua kwamba mimi sintafanya kile ambacho mnasema nitafanya. Ile kutoa tu mkono, basi mzee Ding akaamua kufanya kile kitendo cha kumfanyia heart crushing palm. Unautanua mkono hivi alafu kuna mapigo unapiga kifuani. Kwa hivyo basi kama unajua mambo ya kung fu unaweza kumjeruhi mtu vibaya sana. Haya, utaniwia radhi hapa, sauti ni kama imepotea tu, lakini sikusema sisi ndo tumemute hapa, hapana. Kuna shida kidogo kwenye system yetu, lakini ndio kusema lazima tuendelee mbele wakati tunarekodi. Sasa hawa wanawake wakaanza kusema hebu tusubirini wakati hiyo sumu itaanza kufanya kazi ili tuweze kuwavamia. Maana inaonekana hawa wote nia yao ni moja tu, kuna kitu ambacho wanataka kufanya hapa na itakuwa fujo. Basi yule mwanamke akiwa amekamatwa vile, wakaanza kumuuliza, kwa hiyo umeamuaje? Utasikiliza sisi tunachosema au la? Lakini inaonekana Yu Bichung pia alikuwa hayuko upande wake. Mke wake pia akaanza kumueleza, kaka, kama ingekuwa vizuri ungeamua kufanya maamuzi kusikiliza upande wa shule ya Mlima Song ambao wako na wewe wanasherehekea siku ya leo kustaafu kwako. Basi Lord Zhuo akasema ikiwa hatutosikilizana ni afadhali sisi tuingilie hii vita na kufanya kile kinachotakiwa kufanyika ili tukuondoe na wewe kwa sababu hatukuamini. Kidogo sasa mambo yameshakuwa mengi. Mwanamke kwanza yule akapigwa vibaya mbele yake na ni mke wake. Hii kidogo ikamuumiza sana jamaa. Lakini mwanamke alipojisikia kuwa anaonewa, wakaanza kumbembeleza. Sasa brother Liu, kwa nini usikubali basi? Kama basi umeshindwa niruhusu mimi. Sasa Yu Bucheng anasema kama umeshindwa kumuua huyu jamaa Chuya, niruhusu mimi nikusaidie ili kusudi amani iwepo. Mwambia Senior Yu, nisikilize. Mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako na upendo wako ulivyojionyesha kuwa unataka kujitoa. Lakini brother Chu hahusiani chochote katika vile wanavyovizungumza wao. Ameshaachana na mambo ya uhalifu. Mimi naye tulishakubaliana kwamba tutaenda kuishi kama familia mbali juu milimani baada ya mimi kustaafu. Basi Lord Zhuo akasema uwe umestaafu, uwe hujastaafu, sisi hatuwezi kukuruhusu wewe ambaye ulikuwa upande wetu katika mambo ya martial art uungane na huyo mhalifu. Ikiwa utafanya hivyo, basi sisi hatutakuunga mkono.
安不灵。
Basi mzee Ding akaanza kuonesha kwanza kuwashambulia wanafunzi wa mzee huyu Liu Zheng. Hii kidogo ikamkwaza. Sasa kila akijaribu kuinuka, unajua ile heart crushing palm imeshamkandamiza kifuani. Moyo unamuuma sana. Mke wake akamwambia, sasa mume wangu, Hakikisha utaendelea kutenda haki,
一起为主。万万不要为了我
wala usipindishe haki kwa sababu yangu mimi, na wala usijilaumu kwa kile chochote kinachoenda kutokea.
羞辱。
Mwanamke alimuaga mume wake. Baada ya pale alipitisha shingo yake katika ule upanga, akakata ule mshipa ule mkubwa kabisa ule wa fahamu. Yote hii basi katika kuhakikisha kwamba basi ni bora aamue kujiua, kwa sababu wamekuwa wakitendewa sivyo ndivyo. Mzee huyo anaitwa Mzee Moda akazuiliwa pale. Mzee, unaenda wapi? Wewe unatakiwa kuwa upande wetu, hawa tayari wameshakiuka utaratibu wetu. Hata mzee mwenyewe kidogo ilimuumiza sana. Yule mama akawa amefia pale pale. Lakini ndani ya muda mfupi sasa, ile pombe si unakumbuka ilitiwa sumu fulani. Kwa hiyo sasa ile sumu ndo muda sasa ikawa imeanza kufanya kazi. Wengine wakawa wanageuza macho, basi wote chini na hii amedhurika hata Liu Zhengfeng.
你既然敢在酒里下
Mzee Ding akasema, umethubutu vipi kutuwekea sumu wewe mzee Liu Zhengfeng? Kwa hiyo mzee kapewa kesi ambayo hata haipo. Unaweza kuona mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji, zingatia basi wakati wowote unaweza kupita katika TikTok na uchague ile page ya TikTok ambayo nimekutajia mara kwa mara. Lakini nakumbusha mtazamaji, karibu jiunge na membership katika YouTube channel yetu. Ni kitu kizuri sana, unakuwa ni VIP na kuna huduma nyingi utapatiwa na YouTube kuzidi yule ambaye amesubscribe peke yake. Nenda kwenye sehemu ya profile ya channel yetu, alafu chagua pale palipoandikwa join, click pale na uchague kifurushi ambacho unaweza kulipia. Baada ya hapo mtazamaji, weka njia yako ya malipo, basi utaunganishwa kuwa member. Unaona sasa hivi tuna mgeni mwingine, huyo anaitwa Jamie, ana siku 7 leo tangu amejiunga, ana siku ya 7 leo. Amejiunga kifurushi kinaitwa Peruzi. Alafu kuna mgeni mwingine ana siku ya 12 leo, amejiunga kifurushi kinaitwa Bab Kubwa. Huyo anaitwa Kaka Vis kutokea United States. Mtu mmoja hivi wa nguvu sana. Lakini tunaye dada Rehema Masawe, huyu ni wa muda mrefu, ana miezi 8 sasa hivi mpaka ana yellow star, na akifikisha miezi 9 anapewa tena star nyingine ya rangi tofauti. Hii inasaidia sana kwenye community interactions, wakati ambapo watu wanaandika maoni, mara nyingi maoni yao yanakuwa yako labeled, yani inajulikana kwamba huyu aliye comment hapa ni nani. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe hapa. Kama ni kwenye comment, ukienda kwenye comment utaona moja kwa moja wale member moja kwa moja wakiandika comment unaona pembeni. Kwa mfano hapo huyo Rehema Masudi ni memba wetu ambaye ndio wa muda mrefu zaidi, amekaa zaidi ya miezi 8 kama memba. Unaona akiandika comment, pembeni katika comment yake kuna yellow star, kuna star ya njano ambayo inamuidentify kwamba huyu ni memba. Maana yake nini? YouTube maana yake wananiambia mimi Michael Lukindo Mr Informer, jibu haraka ujumbe wa huyu mtu ni memba. Umeelewa eh? Tofauti na wale wengine ambao mmesubscribe peke yake, unakuta hakuna alama yoyote, hakuna nyota wala nini. Hata Judith unaona ni mmoja kati ya memba wetu, ana miezi 5, pembeni yake unaona pale kuna nyota pia, ambapo basi ni kama green fulani hivi. Basi unaweza kuona uhakika ni kwamba unapokuwa unaandika hata kwenye community interactions kama hivyo comments na nini, inasaidia sana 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 sana. Na nataka nikwambie basi mtazamaji, kuna ofa mbalimbali ambapo basi hizi zitakusaidia wewe katika masuala mazima tunapozungumzia swala linalohusiana na wewe kujiunga kuwa memba. Ni vile vifurushi tunavyovitaja ni bei poa sana. Kwa mfano kifurushi cha Peruzi ni $1 tu. Unaweza kuona ni $1 tu. Unapata loyalty badge ama basi utambulisho kwa ile nyota. Kuna emoji zako za kipekee utapewa. Utakuwa ukiangalia movies pamoja na series. Lakini kwa mtu kama vile brother Kaka Visa amejiunga Bab Kubwa package, yeye amejiunga kwa $7. Yeye anapata vitu vingi sana, kuna perks nyingi anazipata. Kuna kifurushi kingine kinaitwa XXL ambako hiki ni kuanzia $24. Raha bila kikomo, ndio maana tunakiita hivyo, ni raha tu bila kikomo, yani uko hatari. Unaona kuna Teleza package ambayo hiyo ni USD 149, ni raha za Netflix, yani huko ni unyama tupu yani. Kwa hiyo basi nikukaribishe katika mambo mazuri kama hayo ya wewe kujiunga kuwa memba. Nenda kajiunge kuwa memba sasa hivi mtazamaji, na utaona manufaa yake. Kuna raha nyingi na vitu vingi ambavyo wewe utavipata na ni ngumu sana kwa watu wengine kupata hizo advantage au hizo offer. Basi nakushukuru sana, matangazo yote nafikiri yamekufikia vizuri. Hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare. Ikiwa na uhitaji wa kununua YouTube channel, wasiliana na mimi, basi mambo yote yatakuwa safi kabisa. Haya, asante, tutakutana wakati mwingine katika episode inayofuata. Basi burudani iendelee.